Of course kwenye dunia sasa hivi, most especially mtoto wa kiume kuonekana umuhimu wake imekuwa ni ngumu kidogo. Sijui kama unakubaliana na mimi, but anyways let me tell you. Sasa hivi kumekuwa kuna hii issue ya haki sawa and all that, na kila mwanamke kujiona kwamba anaweza akafanya kitu ambacho mwanaume anaweza akakifanya. Being a president, tumeona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuwa na ni vitu ambavyo vimekuwa ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviona tu ni vitu vya kufikirika, sio vitu ambavyo vinaweza vikawa in reality. So baadhi ya vyeo au baadhi ya nguvu ambazo sasa hivi mwanamke ameweza kuwa nazo na kuweza kusimama, zimefanya kama thamani ya mwanaume kuweza kushuka fulani hivi na mwanaume kutokupewa ile thamani yake. Sijui unanielewa. But let me tell you guys, mwanaume siku zote I always say atabaki tu kuwa mwanaume, no matter what. Na hili jambo Zuchu aka Zuhura amelionyesha kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat kule, ambapo ameposti hii video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, ikimuonyesha kwamba gari lake, tunafahamu sasa hivi Zuchu amekuwa akitembelea gari aina ya Range, na ni mida ya usiku hii kama saa 4 saa 5 hivi alikuwa all the way anarudi zake kutokea kwenye mihangaiko yake anarudi nyumbani. So at the time anarudi gari lake lilikwama, sio unanielewa. So baada ya gari lake kukwama, guess watu gani ambao waliweza kumsaidia? Ni wanaume. And then akawa ameandika hivi kwenye caption baada ya kuposti hiyo video, akaandika "My car", akawa ameweka na emoji za kulia, akaandika wanaume ni watu wa muhimu jamani, ningeweza mie kuchimba mtaro usiku huu, sio unanielewa. Anamaanisha kwamba gari lake lilikwama kama vile limeingia kwenye matope fulani hivi kwenye dimbwi, so ilikuwa inahitajika kuchimbwe mtaro imradi gari liweze kutoka, sio unanielewa. So anajiuliza kwamba hivi isingekuwa wanaume, yeye kama yeye au wanawake wangapi wangeitana mpaka imagine gari liweze kutoka katika mtaro, sijui unanielewa. So nikisoma comments baada ya hiyo post ya Zuchu kuona huo umuhimu wa wanaume, mwingine anasema wanaume wa watu wana maana sana wakiwa wanaume ni watu wa maana sana katika maisha yetu. Mwingine anasema wanachimba mpaka njia za haja kubwa. Anyways, okay. Mwingine anasema umuhimu wetu unaonekana kwenye kuchimba mitaro tu. Da, akamweka na emoji ya kusikitika. Mwingine anasema ila pamoja na yote dada Mange ni mzalendo pekee aliyebaki. Okay, fine. Huyu anamzungumzia Mange Kimambi. So huyu mwingine anasema pole sana Zuhura, wanaume ni watu wa muhimu sana. Huyu mwingine anasema huku ulikuwa unaenda wapi mdogo wangu usiku wote huu? Sijui unanielewa. So hizo ni comments za mashabiki mbalimbali wa Zuchu, lakini pia huyu mwingine amejiuliza like mpaka itokee tatizo alafu mwanaume aweze kulitatua ndo ataonekana umuhimu wake, lakini out of nowhere tu kumwona mwanaume sasa hivi ana umuhimu ni kitu ambacho hakiwezekani. Anyways, I need to know your comment hapo kusehemu ya comment section. Unahisi siku hizi, sijui kwa mimi, lakini unahisi mwanaume bado siku hizi anapewa heshima yake kama ile ambayo alikuwa akipewa zamani enzi za mababu zetu na mama zetu? Enzi zetu hii kidogo mi naona imekuwa changamoto, and kama hawapewi, I need to know what do you think is the problem, tatizo liko wapi mpaka wanaume wanashindwa kupewa hizo thamani zao aka values ambazo walizokuwa wakipewa enzi za nyuma huko back in the days, mababu zetu pamoja na mabibi zetu. Tuambia hapo sehemu ya comment section. Mimi naitwa Zakwisha Dalak Rose na hii ni B Plus Trending.